Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba mwenyewe pamoja na wake zake. Nimetoka kuwaletea jamani hizo video ambazo zinasambaa sana zikimuonyesha Lukamba akiwa na wake zake wawili, Shumimi, Sesi na mtoto wao huyu ambaye kwa jina la Imran, Imran Lukamba. Umeona sasa ya watu imekuwa ni story kubwa sana. Lukamba naye alikuwa hajaongea chochote, ila amekuja kuchukua hizo videos akawa amepost kwenye page yake ya Instagram na kuandika ujumbe tofauti tofauti hapa kwenye page yake ya Instagram. Hebu tuangalie kwanza hizo video kabla hatujaendelea alichokaandika Lukamba na maoni ya watu wanasema nini.
Yaani nyewe kweli jamani, kweli. Dakika zinaenda hizo 29 bado 27. Ndeni.
Kama utaangalia video hapo namuona kabisa Lukamba anafurahia, afu akaja kusema kwamba love family, upendo wa familia, Imran Lukamba, I am Sesi Shumimi, mambo ni pambe tu, love family. Tena hii video nyingine akaja kusema kwamba I am Sesi na Shumimi wakiwa wanacheza basket. Maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana. Lukamba ameamua leo kuitikisa Instagram. Toka jana usiku ni yeye peke yake na trend sana mitandaoni kwa sababu ya hizi mambo na alizoamua kuzifanya, hizi mambo ambazo ameamua kuzionyesha kwa raia. Wa kwanza alikuwa ni Aunty Ezekiel, anasema kwamba Lukawize, wewe ni noma, nimekunyoshea mkono, afu aka emoji ya love, afu akacheka sana. Diva the Boss alikuwa akasema kwamba Lukamba, I am Sesi Shumimi, ongeleni sana. Wasema kwamba yani nimefurahi sana mpaka damu inaenda kasi aisee, Mungu awasimamie kwa kweli. Lukamba umeweza kwa hili. Wasema kwamba madem zangu inabidi muungane. Wasema kwamba raha naona mimi. Wasema sasa itakuwaje jamani, mbona ghafla sana Lukamba umetunyosha wewe baba. Endelea kutunyosha baba, hatuna namna. Wasema kwamba watu njoeni huku, yani huu mwezi tumekoma, mambo yamekuwa ni mengi sana. Mambo yamekuwa ni mengi. Sisi hata hatujui tushike lipi tuache lipi. Lakini ndo hivyo, Lukamba naye kaamua kutunyosha. Wasema uwi tumeumbuka jamani, sura zetu tutaziweka wapi jamani? Wasema kwamba dalili ya visu hii. Wasema kwamba sauti haitoshi huku jamani nyuma. Lukamba ongeza tusikie, mambo ni bulbul. Na watu wenye wivu lazima mjinyonge. Mlikuwa mnamwombea Lukamba achane na wake zake, basi mnaenda kudhalilika nyie wenyewe. Mnaenda kuonekana ni watu wa ajabu ajabu kwa sababu mnamwombea mtu aharibikiwe, lakini Mwenyezi Mungu hataki huyo mtu aharibikiwe. Ndio haya anaenda kuwakuta haters wote. Mlikuwa mnaombea kwamba oh, mara nini imeenda. One day hata Rayvanny washangaa anarudiana na Feima, alafu anarudiana Feima pamoja na Paula, wanabaki wanakuwa ni marafiki, alafu wote ni watu ambao wanadate na mtu mmoja. Inawezekana. Sasa hivi unajua bana hii maisha sometimes yanakuwa yanasababisha watu na tunaamua kubadilisha maamuzi yetu. Wanawake sasa hivi ni wengi kidunia, population ni kubwa sana, idadi ya wanawake ni wengi, na inasemekana ili kila mwanamke awe na mwanaume inatakiwa mwanaume mmoja na wanawake si chini ya wanawake 7 au 8. Sasa jiulize sasa hao wote hao wataenda wapi? Kwa hiyo itafikia hatua sasa Lukamba nani Paula na Feima wanakubali kuolewa na mwanaume mmoja ambaye ni Rayvanny, na hamna wasiwasi, hamna kuchukizana, na wanakuwa marafiki tu kawaida, na ndio kitu kizuri kinatakiwa iwe hivyo. Unasema kwamba anasema kwamba sio bure mmemloga mwenzenu ghafla hivi jamani, kiulaini hivi. Hapana, Shumimi amelogwa. Anasema tutambia nini watu Mswati na wake zake. Unasema kwamba nimefurahi kuwaona pamoja, Allah awape maelewano, awaepushie na husda za waja Shumimi na Sesi. Unasema kwamba haya mambo haya jamani mimi. Hongera sana kaka, hatimaye leo wapo pamoja isee.
Lukamba umeweza, umejua kuwapatia na kuwanyosha watu. Umejua kuwapatia na kuwanyosha kwa sababu walikuwa wanajifanya hawawezi kupatana, hasa hasa kashumimi haka ndio wanajifanya kenyewe kila ndage. Wanasema kwamba happy for you my people, nawapenda sana, peace and love. Wasema kwamba mbona ghafla sana jamani, hata kutuambia hamna jamani, hata dalili kuziona kwamba mnaelekea kurudiana hamna. Mmekosea sana jamani, mmekosea sana. Watu wakwambia wamekosea sana kurudiana. Wanasema kwamba haya maajabu jamani, njoo uone huku mambo ni moto. Wanasema kwamba uwi ukewenza jamani. Wanasema kwamba good. Wamepatana hadi raha jamani. Yesu. Wanasema kwamba da, maisha yanaenda kasi, nyie acheni tu. Wanasema kwamba du, Lukamba umeweza mwaka huu. Huu mwaka ni wako brother. Umeonyesha kwamba wewe kweli ni mwanaume, tena mwanaume haswa. Wanasema kwamba da, high school itafika mahali ishapiga matukio ya IG ya kutosha mpaka akili haimo, nani album ya Harmonize. Wanasema kwamba njooni muone Dr. Mwaka kamia huku. Anasema kwamba anasemaje, mimi ninachoweza sema sosi ya mazingira kama haya kutokea ni Cecy anaonekana kuwa na akili sana. Kasisi inaonekana ni kamdada fulani ambako kako smart, alafu don't care, hakajali. Kwa hiyo mabifu kama hayo nini kanabidi kayaweke kando, uendelee tu na maisha kama kawaida. Kwa sababu unajua Cecy yeye aliingia kwa Lukamba akiwa anajua Lukamba na mwanamke. Kwa hiyo ila mke wake mkubwa yule ambaye ni Shu alipoona kwamba huyu kaoa akabidi ajikatae. Kwa hiyo Cecy alikuwa tayari kuwa mke wa pili na kuwa mke mdogo. Kama ilivyokuwa tu kwa mwanadada Hamisa Mobetto aliposema kwamba Diamond alipotaka nilipomwambia usu na mwanamke akasema kwamba mimi dini inaniruhusu kuoa wake wawili, akasema kwamba okay, mimi nipo tayari kuwa bi mdogo. Kwa hiyo yeye anaingia akiwa tayari kwa lile swala, lakini huyu sasa aliyekutwa ndo inakuwa ni changamoto kwake. Wanasema kwamba that's how are supposed to be. Anasema kwamba yote yamesababishwa na hili jua la da. Anasema kwamba Lukawize, naomba namba ya mganga wako kaka, wewe uko vizuri sana. Anasema kwamba hapo wakichekeana Kichina, anasema hii ni dalili ya kuchinjana nyumbani. Trust me, hapo hakuna upendo, wanachekeana tu Kichina. Unasema kwamba oya, mambo ni moto sana, hela ina kazi yake. Anasema kaka nikiwa mkubwa naomba niwe kama wewe Lukamba. Lukamba wewe ni hatari sana. Lukamba wewe ni hatari mno, nimekuelewa sana. Wanasema kwamba oa watatu sasa ndugu yangu Lukamba, maana dawa zako ni kali sana. Naamini haushindwi brother. Wanasema kwamba wagombanishi hao, mtaweka wapi sura zenu? Wanasema kwamba waliorudiana kuangalia zaidi ni mara, waliorudia kuangalia zaidi ya mara tatu, weka like hapo tujuane. Wanasema kwamba Allah akusimamie mzee baba. Wanasema kwamba hii ndo life, upendo siku hizi, ukiwenza raha, ukiwenza ni raha sana, sio vita kama zamani. Kwa siku hizi mambo ya ukiwenza imekuwa ni raha, unajua. Alafu sifa ya ukiwenza, mkiweza, mkitaka mtrend sana muongelewe vizuri, fanyeni kama alivyofanya hawa, yani manake muwe peace alafu muonekane mko pamoja. I say watu watafurahia. Ukiwenza siku hizi ndio hivyo, sio mabifu kama zamani. Sasa kama mimi nachoweza sema sosi ya mazingira yote haya ni Kasesi. Wasema kwamba abe unaniita Juma, unaniita Lukamba, mbona sielewi mimi kinachoendelea hapo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, dopisha kwenye channel, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.